Naitwa Silas Nyagala, ni mratibu mradi wa uboreshaji wa ardhi na usimamizi. Ni shirika linaloitwa Himiza Social Justice tukishirikiana na Action for Democracy ADRH, pia na Foundation for Community Driven. Ni mashirika matatu ambayo yanatekeleza huu mradi ambao unaitwa uboreshaji wa sera na sheria za usimamizi katika masuala ya ardhi. Lengo kuu la mradi huu ni kuwakutanisha wadau kuweza kutafakari, kujifunza kwa pamoja na kutafakari changamoto ambazo zipo katika masuala ya utawala na usimamizi wa masuala ya ardhi pamoja na ujumuishaji wa kiuchumi. Tunapokuwa tunajadili kwa pamoja na kuelimishana kwa pamoja issue au vitu ambavyo vinaweza kutokea ambavyo tunaona kwamba hiki ni jambo ambalo ni tatizo la jamii, namna gani tunaona namna gani ya kuweza kuzitatua. Kwa hiyo lengo kuu la mradi ni kutafuta, ni kuweza kuona wapi tumefanya vizuri katika masuala ya ardhi, wapi hatujafanya vizuri katika usimamizi wa ardhi. Vile vile tunakuja na mapendekezo ambayo tunaona kama tuna suggest, tunapendekeza kipi kifanyike au kiboreshe kutoka katika ngazi ya chini kwenda ngazi ya juu. Hayo na mafunzo haya yamefanikiwa sana. Kwa awamu tumefanya mafunzo yamefanikiwa sana, kwa maana washiriki walikuwa 40, walikuwepo madiwani, walikuwepo wajumbe, walikuwepo wenye viti, walikuwepo vile vile maafisa kutoka serikali, tulikuwepo na afisa ardhi, tulikuwepo na afisa maendeleo. Wamejifunza, tumekuwa tunajifunza kwa pamoja. Kwa hiyo wamesema mafunzo yamekuwa mazuri sana na wametamani kuendelea kupata mwendelezo kulingana na mada ambazo kwa tumeziandaa. Kwa hiyo mafunzo yamefanikiwa.
Kwa mmoja wa wakufunzi wa kwenye warsha hii au jukwaa hili. Jukwaa hili linahusisha wadau mbalimbali ambao wanatoka katika maeneo ya uwekezaji katika mgodi huu wa Kanzaga. Sasa tunaposema wadau wakubwa wa uwekezaji huu ni serikali za mitaa. Kwa hiyo tulikuwa tumekutanishana hapa viti wa serikali za mitaa, kwa maana wenye viti, madiwani na wananchi wa maeneo haya ya uchimbaji. Kwa hiyo kwa siku nne hizi ilikuwa tunakumbushana na kupeana elimu kuhusiana na utawala wa ardhi, utawala bora katika ardhi, masuala haya ya umilikishaji wa ardhi, masuala ya mwekezaji, mambo ya leseni, namna mahusiano ya wananchi na mwekezaji, sheria za uwekezaji, sheria za madini, namna ambavyo wananchi wanaweza kushiriki katika mambo haya ya uwekezaji, tabia za wawekezaji zilivyo Tanzania na sehemu zingine za nchi, wajipange namna gani kumpokea mwekezaji kwa ajili ya kuishi naye vizuri katika maeneo haya. Kwa hiyo tumeongea vitu vingi sana. Mwisho wa siku tumegundua kwamba kwa namna fulani wananchi walikuwa wameshajiandaa kupokea huu mradi mkubwa, lakini kuna wengine walikuwa bado walihitaji kupata elimu zaidi, kupata mawanda mapana zaidi ya namna ambavyo siasa za uwekezaji zinafanyika katika nchi za Afrika. Kwa hiyo tumeelimishana na wameondoka hapa kwa kweli wakijua kwamba wanakwenda huko katika maeneo yao kwanza kutoa elimu mbalimbali kuhusiana na mambo ya ardhi, masuala ya hati, umilikishwaji na vitu kama hivi ambavyo vimekuwa vikiwasumbua katika maeneo yao. Lakini muhimu zaidi, wanakwenda pia kuweka mikutano ya kuweka vipaumbele ambavyo mwekezaji atapenda kufanya nao kazi. Na moja la msingi ni kwamba wanatakiwa kuanzishe miradi ambayo mwekezaji atawekeza na wao, lakini iweze kuzungusha pesa, iweze kuzungusha ajira, iweze kufanya vijana wasikae bure katika maeneo ambayo yana mwekezaji huyu wa uchimbaji wa madini ya dhahabu.
Ngazi za chini, mnapanda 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 mpaka mnaenda kukaa na viongozi wa kitaifa. Sisi maombi yetu kama wananchi sasa, kwa mfano tumekuwa tukishuhudia thamini mbalimbali zikifanyika hapa nchini na hususan kwenye maeneo yetu. Mtakapoenda kukaa na viongozi wenye mamlaka ya kubadilisha sera, basi muwaombe, au mtakapoenda kuenda sasa andiko lenu, andiko lisikose neno la taarifa za uthamini, kwamba sisi tumekuwa wananchi tukisaminiwa mali zetu. Uthamini unaanza leo tarehe 3 mwezi wa 11, miezi 18 mthamini anapewa tangu aanze. Mwananchi anapewa makatazo ya kuendeleza, anasubiri mpaka uthamini uishe miezi 18.
Akishamaliza miezi 18 mthamini anapewa tena miezi 6 awe amekamilisha kutoa fidia. Ukijumlisha miezi 18 jumlisha miezi 6 unapata miezi 20 kitu, 22, 24. Kwa ni miezi 24 mwananchi anakaa bila kufanya maendelezo ya aina yeyote. Inakuwa ni hatari sana katika maisha ya jamii husika. Na kwa uzoefu wangu mimi nimeshuhudia jamii zetu zinaishi kwenye nyumba zile za kawaida za tope, na mwananchi anakuwa na anafanya ukarabati au ujenzi wa kila mwaka. Mvua zikinyesha mwaka unaokuja baada ya mavuno anajenga nyumba nyingine. Mvua zikinyesha mwaka unaofuata. Sasa hii inapokuja miezi 24 tayari ni miaka miwili. Mwananchi haruhusiwi kufanya chochote. Hii inakuwa inaleta athari kubwa sana, inavuruga kisaikolojia kwanza na kuichukia serikali yao. Hii ni hatari. Mimi niombe mtakapoenda kwenda kwa andiko lenu, basi muwaombe sheria ya ardhi katika uthamini vibadilishwe, kwamba mwananchi unapomsimamisha katika maendelezo yake na unapoenda kumulipa ishapita miezi 24, basi twende sokoni bei ya vitu. Ulinizuia kujenga leo nikasimama, unaithamini nyumba yangu leo ikiwa na thamani ya shilingi milioni 5, unakuja kunilipa thamani ya hiyo nyumba miaka miwili ilishapita, ni mara mbili ya thamani, alafu unakuja kunilipa kwa thamani ile ya awali. Ni hatari. Kwa hiyo uwekezaji au miradi mingine inakuja inasababisha kupata hasara. Niweze kutumia neno hilo kwamba inasababisha hasara miongoni mwa jamii na kwa watu wanaoguswa na maeneo hayo. Mimi ndio nilikuwa naomba Himiza Social Justice muweze kulifanyia kazi mtakapoenda kukaa na andiko lenu. Asante sana.